Jamani, niseme nini mbunge wetu Masache, endelea kupambana, kazi zinaonekana. Barabara Lualaje zahanati ya Gesero, umeme mpaka Nkungu, CCM baba lao.
Chama chetu kimetimiza miaka 45. Miaka 45 ni umri wa mtu mzima. Kuna mengi ambayo Chama cha Mapinduzi kimeyafanya ndani ya wilaya ya Chunya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka huu tulioanza kwenye kutekeleza ilani ya 2025, ndani ya mwaka mmoja wilaya yetu ya Chunya imepata fedha za miradi ya maendeleo zaidi ya bilioni 6.5. Lakini kwenye mradi wetu wa Matwiga ule, sasa hivi vile vijiji 6 tayari mkataba umeshasainiwa, na hapa Lupa maji yanaenda kuanza kufanyiwa kazi ili tuweze kupata maji safi na salama. Kwa ndugu mgeni rasmi, ni fedha nyingi ambazo tumezipata za mradi wa maendeleo, lakini pamoja na fedha hizi bado changamoto tunazo. Tuna changamoto kwenye upande wa barabara. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza kujengwa kiwango cha lami kuanzia Makongorosi ipite Lupa iende mpaka Rungwa. Mchakato unaendelea na wakati wote tenda itatangazwa. Kwa wana Lupa tukae mkao wa kula. Lakini nashukuru leo nyinyi mmekuwa mashahidi, mmeweza kupita na mmeweza kujionea barabara yetu ilivyoharibika, ili na nyinyi muweze kuwa mashahidi, ili mimi kama mwakilishi wa wananchi nitakapokuwa napiga kelele kuisukuma serikali, na nyinyi pia muweze kunisaidia, tuwe na sauti moja kwa pamoja, tuhakikishe barabara yetu hii inatengenezwa kwa kiwango cha lami. Upande wa umeme kazi inaendelea. Lualaje nguzo zimemwagwa, zimeshasimikwa, Nkungungu, Mafyeko, Kambi Katoto mpaka Sipa. Lakini nguzo hizi ndugu zangu zimemwagwa bado ni kidogo, na kazi tuliyokuwa nayo sasa hivi ni kuhakikisha hata REA awamu ya pili maeneo ambayo kuyafikia, hasa hapa Lupa maeneo ya forest, na yenyewe iweze kupata nguzo na maeneo mengineyo, ili umeme uweze kusambaa maeneo mengi zaidi. Jambo jingine ni changamoto za kwenye kilimo, sote tunazifahamu, serikali inaenda kuchukua hatua, lakini naomba niwahakikishe kwenu pia tuzibebe kama ajenda ya pamoja, twende tukazifanyie kazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa yametajwa maburungutu ya fedha na Mheshimiwa mbunge amesema kwenye jimbo lake kiasi cha fedha kilichoingia tena kwa uchache sana. Hii ina maana kwamba masuala haya tunayoyaeleza kama serikali na mafanikio haya hayawezi kufanikiwa kama hatufanyi kazi kwa karibu na waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge wa mkoa huu wamekuwa na msaada mkubwa sana kwetu. CCM oye! Kwa namna ya kipekee nimpongeze sana mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka. Hapo vipi wanachunya? Masache oye! Watu wa Chunya mmempata mbunge, mmempata mbunge ambaye anajua kutetea maslahi yenu, ambaye anajua kilio chenu. Kila siku anapiga hodi kwenye ofisi zetu kuhakikisha kwamba tunasimamia yale aliyowaahidi nyie wakati anaomba kura, na sisi tunaahidi hatutamwangusha.
Nimpongeze sana mbunge wenu Masache ambaye ni zao la Chama cha Mapinduzi. Anaupiga mwingi sana Chunya, uongo kweli? Bado sijasikia. Anaupiga mwingi, uongo kweli? Chunya toka Masache ameingia kwenye ubunge hapo. Kuna fedha karibu bilioni 2 za barabara. Kata mziki DJ. Kuna bilioni kama 2 ziliingia kwa ajili ya kushughulika na barabara za vijijini.
Toka Chunya hii imezaliwa, imeumbwa na Mwenyezi Mungu, hazijawahi kupatikana hizo fedha. Lakini Masache alipokanyaga mguu tu kuwa mbunge, hata mwaka hajamaliza mambo yakawa safi. Kapiga bilioni 2 Chunya. Sasa kuna wale watu wengine hawampendi Masache, anasema hizo hela za serikali. Sawa, za serikali sio za kwake. Lakini yeye si anaenda kupiga ngoro kule mpaka zikaja. Kwa hiyo naye apewe sifa. Masache oye! Kwa hiyo wale hata wanaosema kwamba Masache hakuleta, zilikuwa wapi kuja hizo fedha miaka yote ya nyuma? Zilikuwa zinamsubiri Masache aje ndio zije? Basi tuseme kwamba Masache ana bahati yake. Na kama mtu mwenye bahati hatakiwi kuachwa. Wanachunya anatakiwa musonge mbele na Masache kwa sababu ana bahati. Masache oye!
Ilikuwa ni kilele cha maadhimisho ya miaka 45 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi ambayo kimkoa imefanyika katika kata ya Lupa, wilaya ya Chunya, na sisi sote tumeweza kushiriki maadhimisho haya. Maadhimisho yalikuwa ni mazuri, yamefana na watu walikuwa wengi sana katika kuja kusherekea yale mambo mazuri ambayo yamefanywa na Chama cha Mapinduzi. Lakini katika maadhimisho haya tumeweza kuelezea ndani ya miaka 45 Chama cha Mapinduzi kimefanya nini. Hasa kwa wilaya ya Chunya tumeweza kuelezea mafanikio ya miaka 45 ambapo Chama cha Mapinduzi kimeweza kusimamia hivyo. Lakini pia tumeweza kuelezea mambo ambayo yamefanyika katika ilani ambayo inaendelea sasa hivi ya 2025, ambapo ndani ya mwaka mmoja wa sisi kama viongozi ambao tulipewa dhamana tumeweza kuona kwa wilaya yetu ya Chunya tumepata zaidi ya bilioni 6.5 katika miradi ya maendeleo. Tumepata bilioni 2.2 kwenye miradi ya afya, tumepata bilioni 2 kwenye miradi ya elimu, madarasa ya COVID ndio madarasa kama haya ambayo mnayaona. Tumepata zaidi ya milioni 800 kwenye miradi ya maji na miradi mingine mingi tu ambayo tumeendelea nayo. Haya yote ni mafanikio ya Chama cha Mapinduzi katika kuadhimisha miaka 45 ya kuzaliwa kwake. Na pamoja na mazuri haya ambayo yameendelea hivi, lakini bado tuna changamoto ndogo ndogo ambazo zipo ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, lakini ndani ya serikali ambazo tutaendelea kuzifanyia kazi. Tuna imani kubwa sana na uongozi wa sasa hivi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan, na sisi sote tumekuwa mashahidi ndani ya uongozi wake, hata mwaka hajamaliza, lakini mambo makubwa mno ambayo ameweza kuyafanya. Kwa wilaya yetu ya Chunya sisi tunaweza kujivunia, tunajivunia mama yetu huyu na tuna imani kubwa sana mambo ataendelea kuyafanya na wananchi wategemee mambo mazuri zaidi. Moja kati ya kilio kikubwa na cha muda mrefu ni barabara ya kwetu kuanzia mji mdogo wa Makongolosi mpaka kwenda mpakani Rungwa, ni zaidi ya kilomita 200 kama na 90 ambazo zote hizi ni rough road. Na barabara hii kama mnavyofahamu iliahidiwa na imeelekezwa kwenye ilani, na tulitegemea kwamba kwenye mwaka wa fedha ingeweza kupatikana fedha, lakini mpaka sasa hivi fedha haijaweza kupatikana. Na mimi nimeweza kuisii serikali, lakini nimeweza kuomba viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi tuweze kushirikiana kuhakikisha kwamba tunaibana serikali, tunaiambia serikali ili iweze kuanza ujenzi wa hii barabara ili na wananchi waweze kunufaika. Barabara hii ikiweza kutengenezeka ikikamilika, itafungua fursa nyingi sana za kiuchumi kutoka mkoa wetu wa Mbeya au na mikoa ya nyanda za kati, lakini mpaka nyanda ya ziwa. Bidhaa nyingi zitapita hapa na miji yetu tuna imani kwamba itaweza kufanya biashara na itakuwa kwa kasi zaidi.
Hata lita moja.
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini.